Makofi Bwana ya sifa na utukufu na heshima na shukrani nyingi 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 nyingi. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hebu nimshukuru Mungu ndipo niendelee. Baba Mungu mtakatifu, pokea sifa. Asante kwa siku hii njema ya ajabu mno, siku ya mwisho wa mwaka 2017. Tumeona wema wako wa ajabu, mkono wako wa ajabu ukitulinda, ukiokoa, ukiponya, ukituhifadhi hata tumefikia tarehe hii kwa mkono wako wenye nguvu. Baba, tukupa sifa zote na shukrani, si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali kwa Roho yako Bwana majeshi. Utukuzwe mno katika jina kuu la Yesu Kristo. Asante kwa neno lako mchana leo. Amen. Kae. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida kugeuka kuwa baraka. Shida kugeuka kuwa nini? Baraka. Shida. Shida inaweza kugeuka kuwa baraka. Shida kwa upande mmoja, shida ni baraka. Shida ni nini? Baraka. Japo kunajua kwamba shida ni matatizo, ni tabu. Sasa mimi nataka kuzungumza leo, shida ni baraka. Basi tukusukumie zote shida, nisukumieni. Nikianza kupaka mabaraka msishangae tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida ni nini? Zifanye shida kwa baraka. Zifanye shida kwa nini? Baraka. Tusome Yohana sura ya 12. 12 mstari wa 24 anasema, Biblia inasema, amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, isipoanguka ikafa, chembe ya ngano isipoanguka ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake. Sasa angalia ajabu, bali ikifa hutoa mazao mengi. Ni ajabu, ikifa ndipo inapotoa tena mazao mengi, isipokufa haitoi mazao mengi. Anasema amini amini nakwambia, mbegu isipoanguka ikabaki tu kwenye ile bua lake, isianguke kwenye ardhi alafu ikafa, itakaa hali hiyo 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 hiyo. Kama ni punje moja itabaki punje moja. Tuko pamoja? Lakini anasema ajabu, ikifa ndipo inazaa mazao mengi tena. Ikifa kwa lazima ife, lazima ianguke alafu ife ili iweze kuzaa, kwa sababu isipokufa haiwezi kuzaa. Ni vyema mbegu. Sasa kifo ni kitu cha salama. Kifo si matatizo. Eti kifo ni baraka. Lakini kifo ni baraka ukiingia rohoni. Paulo anasema kuishi ni Kristo, kufa ni. Hakuna maendeleo yoyote tunayoona duniani ambayo yalitokea bila shida. Zilianza shida, watu wakatafuta namna ya kuziondoa shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama shida hamna, nani atahangaika? Kama tabu haipo, nani atasumbuka? Nani atataka kutoka kwenye shida? Maana hakuna shida. Shida inasababisha utafute jinsi ya kutoka. Ukinyeshewa mvua, utatafuta ujenge kibanda. Ukisumbuliwa kupanga, utatafuta utafute nyumba ya kwako. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa shida ni baraka. Shida zitokee ili utoke kwenye shida. Dawa ya moto ni moto. Dawa ya shida ni shida. Ndio maana Mungu akigundua kwamba umeanza kurelax muombi, Atasababisha shida kama mtakaa nyumbani. Kila wote mtahamia kanisani. Kwa nini shida? Tuko pamoja? Ziondoke nini? Shida. Kwa nini mnaondoka saa 11 kukimbia huko huko na mitaani? Muondoe shida. Sasa ile shida ndio sababisha ufanye mambo makubwa na maendeleo yatokee. Shida. Ndio maana wakati wa shida sio wakati wa kulia, ni wakati wa kutafuta kuondoa shida. Sio wakati wa kulalamika, ni wakati wa kushughulikia shida itoke. Sio wakati wa kumlaumu mtu, ni wakati wa kutafuta shida itoke. Maana shida ni yako. Shida sio mtu mwingine, ni yako. Utafute itoke. Huwezi kuchoma mwiba ukasema yaani mmeniacha tu mwiba unaniuma. Nyie wenzangu mnakaa tu kwenye kochi, hamuoni kwamba nauma mwiba? Wacha uendelee kuua kukuuma mpaka ukate mguu. Shida ikusababishe ule mwiba lazima utafute, lazima ni utoe. Ndio maana hata kama unauma sana utauma, utafumba na macho mpaka ufyatue. Shida. Tuko pamoja? Shida. Mungu hutumia shida ili kubariki. Tuko pamoja? Ile fanyaje? Kubariki. Ndio maana nasema mtu atakula kwa jasho. Ili upate mafanikio lazima utoke jasho, lazima upate shida, utrot. Mungu hataki mtu anayekula vya bure. Kula vya bure ni dhambi. Uvivu ni dhambi. Acha uvivu. Asiwepo mtu wa Mungu vivu. Mtu wa Mungu awe namba moja, mchapa kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchapa kazi namba moja. Kwa sababu mchapa kazi mkuu ni Bwana Mungu, Mungu wa Israeli. Mchapa kazi namba moja. Aliumba dunia nzima kwa siku 6. Nani anaweza kubadilisha dunia hii? Ukaumba manyota na miendo yote na sijui magari, sijui ni manini, manyota, mamwezi, bahari, wanyama na kila kitu kwa siku 6. Stadi wa kazi. Maandiko yanasema Yesu wakati anaumba alikuwepo, stadi wa kazi. Na Mungu, Biblia inasema, mwandishi wa Biblia anasema mwenye kubuni na kujenga ni Mungu. Architect ni Mungu. Engineer ni Mungu. Ametanda anga. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameliweka anga, ameliumba dunia kwa mviringo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameliunganishaje? Akili yapita fahamu. Nyota zinaenda, vitu vinaenda. Huyu ndiye Mungu wetu. Na lazima aliyowaumba wawe na mfano wa Mungu katika uwezo, katika kutenda, katika kunena. Lazima afanane naye. Dhambi imesababisha uvivu na uzembe. Lakini mwanadamu aliumbwa kuwa hodari. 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 Ndio maana Mungu mara nyingi alitumia watu mahodari. Mungu hakutumia mara nyingi watu wazembe zembe. Alitumia watu hodari. Ndio maana alitafuta wavuvi. Wavuvi ni wavumilivu. Kukaa baharini na upepo usiku kucha na kuvunjikiwa makasia na kusukwa sukwa. Akasema hawa wavuvi hawa wavumilivu usiku kucha kutafuta samaki, wengine wakale mchana mjini huko. Hawa nikiwaambia watavua samaki usiku na mchana, roho za watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema hawa wakusanya kodi, hawa wafuatiliaji kweli kweli, akina Mathayo. Tuko pamoja? Unaonaje? Akakuta wengine wale washikilia Torati ambao wanafuatia sana maandiko, akina Paulo. Sema hawa wanafuatia maandiko hata kadogo tu kasikiukwe. Akigeuza yeye itakuwa hubiri la ajabu. Nitasoma Biblia mpaka itajaa kichwani mwake. Nitakuwa natema maandiko matakatifu na kujenga makanisa imara. Ndio maana Paulo akafungua makanisa yale kule Efeso. Oh. Tuko pamoja?
Mshikie yule karibu, maana wengine wameanza shughuli zingine. Mwambie changamka, tuko mbele za Bwana asubuhi ya leo. Lazima uwe hodari. Tunamaliza mwaka, lazima uwe hodari. Tumpigie makofi Bwana Yesu. Sasa nije, sikia. Hebu tuone watu hao, Mtume Petro na wenzake katika ziwa la Genesareti. Petro na wenzake katika ziwa la Genesareti. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ziwa gani? La Genesareti. Hebu tusome Luka. Luka sura ya 5. Luka sura ya 5. Shida kugeuka kuwa baraka. Kwa vipi? Tutaenda kuona. Sura ya 4. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Sasa sikia shida. Yesu ametumia boti la Petro kuhubiri. Sasa namwambia Simoni Petro, sasa shusha tena boti, nyavu yako vue samaki. Sasa sikia Petro anasemaje? Anatupa taarifa ya hali ilivyokuwa mbaya. Simoni akajibu, mstari wa 5, akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha. Kuchoka ni shida, ni raha? Kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu. Kwa Petro amefika asubuhi, amefanya kazi ya kuvua usiku kucha, hakuna hata kasamaki kamoja, na wakati yeye ni hodari wa kuvua. Na mara nyingi wavuvi wanajua samaki wanapatikana wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini usiku kucha Petro hajapata samaki. Hajapata nini? Samaki. Sasa Yesu asubuhi anatokea, anakuta wanaosha nyavu, wamekata tamaa, warudi nyumbani. Dhiki, wanafikiri sijui nyumbani sasa watapokea nini, mboga hamna, shida. Sasa sikia, wakati shida imetokea, Yesu anawaambia pale mstari wa kwanza, ikawa mkutano walipomsonga, wenye shida wanakutana na mwenye shida, mwenye shida anakutana na mwenye shida, lakini mmoja ni mweza wa shida. Ikawa mkutano walipomsonga, anamsonga, anashindwa jinsi ya kufanya vizuri. Wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Kando, hili ni ziwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amesimama hapa na anahubiri watu, lakini huku ni ziwa. Kwa nini amesimama hapa? Wasikae nyumba, usiweko wengine wanakaa nyuma. Nani atasimama ndani ya mto, ziwa au bahari? Kwa itakuwa rahisi kucontrol, maana hakuna wa kusimamia watu. Kwa ziwa limsaidie kusimama. Lakini aliposimama kando, watu wakawa wanamsukuma, wanasukumana kutoka kule. Sasa wanaposukumana, kila mmoja anataka mfikie Yesu. Ni rahisi sasa Yesu kuingia wapi? Majini, si ndio? Kwa hiyo mwisho akaona vyombo sasa, akaona wenye shida. Mwenye shida anamwona mwenye shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yeye kwa shida zake ana akili zake timamu. Nitawezaje niwahubiri hao nisije kutumbukia? Akaona chombo. Sasa Petro, nipe chombo chako. Akasema chukua, maana kazi tumemaliza mpaka usiku tena. Akarukia ndani ya chombo, akakisukuma ndani ya maji. Kwa ikampa nafasi sasa. Simama ndani ya boti, watu hawezi kuingia majini sasa. Wanamuona Yesu kwa pale. Hawezi kumsukuma tena. Maji yamesimamia mkutano. Amekaa kwenye chombo, akaanza kuhubiri injili sasa kwa uhuru. Wale wakumshika Yesu, mbona unaenda kusema mtoto anataka kukata roho? Hamna. Maji yamezuia. Alipomaliza kuhubiri, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Akajua hao walikuwa na shida, hawajapata samaki hata mmoja. Akamwambia sasa, sikia Petro, tweka kilindini, shusha nyavu. Petro asema we Bwana, umetoka wapi? Mambo ya uvuvi ni jioni ndio tunatoka, tunateka. Tumefanya kazi usiku kucha, hatujapata kitu. Sasa nafahamu, na ndio maana imetokea. Kwa sababu kazi yake anajua penye shida. Yesu anajua kabisa shida iko wapi hapa, na tatizo la kupata chanzo chake ni nini, anajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini umekosea shabaha, unatumia vitu vingine, ndio maana umekosa mpaka saizi. Hujajua jinsi ya kushughulikia shida zako. Akamwambia sasa, tweka kilindini. Bwana Yesu sana, ukashushe nyavu zako. Sasa maisha yake Petro yalitegemea maisha ya samaki au chakula kile au uvuvi wake, na kwamba hapo ndipo angeishi atoke pale. Sasa Yesu anatokea, mstari wa 4 turudie. Hata alipokwisha kunena, yani amesha kuhubiri, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajitetea pale, mstari wa 6. Basi walipofanya hivyo, maana yule alisema kweli tuna shida, lakini sasa kwa sababu umekazana, naacha mawazo yangu kwa neno lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana katika neno kuna kila kitu. Kwa neno lako nitazishusha nyavu. Japo kumezoea shida zimekukaa mpaka zikawa kama sehemu yako, lakini shusha nyavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Shusha nyavu. Amen. Maandiko yanasemaje? Waliposhusha nyavu wakavua samaki wengi. Maana anawaambia sasa, mahali pa shabaha nyinyi mnavua kweli ni wataalamu, lakini hamjapatia. Shusha mpaka kilindini. Masamaki makubwa yanapatikana kilindini, lazima uzamie. Huwezi kupokea mambo makubwa bila maombi ya kuzamia. Huwezi kubadilisha mazingira magumu bila kuzama ndani ya Yesu Kristo. Huyo Yesu anasema tweka kilindini, sio pembeni pembeni. Mtazungua vidagadagaa na vikambale kambale. Shusha kilindini, shusha kilindini, zama. Unapoomba hakikisha unazama. Si unaomba huku mawazo yamejaa, zama kwenye maombi mpaka upotee. Unapoomba hakikisha unaomba kama mtu anayepotea. Umezama ndani ya kilindi cha Mungu, kwenye moyo wa Mungu, utatoka na matokeo makubwa. Maandiko yanasema hivi, aliposhusha nyavu, mstari wa 6, basi walipofanya hivyo wakapata samaki wengi mno, alafu nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa karibu katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Tumpige makofi Bwana Yesu kabisa. Lakini matokeo ni nini? Kwa ajili ya neno. Neno. Mungu anazungumza, anasema mngekuwa na imani kiasi cha punje haradali, mngewaambia mlima ng'oka. Maandiko yanatuambia kwamba Eliya alikuwa mwanadamu wa kawaida, lakini aliomba kwa bidii. Aliomba kwa njia gani? Kwa bidii. Manake alimwendea Mungu kwa bidii, alimtafuta Mungu kwa bidii, alimpenda Mungu kwa bidii, alimfuatilia Mungu kwa bidii, alimwishia Mungu kwa bidii. Bidii, bidii hutajirisha. Bidii ndio inasababisha kitu kimeharibu kunatengeneza tena. Umefanya biashara umepata hasara, unarudia tena.
Mara kwanza pengine iliharibika au haikwenda vizuri, walirudia tena, walirudia tena, walirudia tena, ikawa baiskeli. Hata walitengeneza gari wanasema lilipotengenezwa lileta shida mwanzo, wakarudia tena. Hata walitengeneza ndege wanasema walipotengeneza kwanza walidondoka wakafa, ilishindwa kutua. Mwingine anasema wapi alikosea, akarudia tena. Iliporudia ikaweza kupaa kwenda na kutua. Bidii, bidii, kutokuacha, kung'ang'ania, kushikilia mpaka mwisho. Sasa huyu anasema waliposhusha nyavu wakavua samaki tele. Bwana Yesu asifiwe sana. Walivua samaki tele. Kidogo ulicho nacho kifanye kwa mbegu. Kidogo ulicho nacho kifanye kwa mbegu. Udogo ni shida, sio? Uchache ni shida. Uchache unasababisha umnyime mtu, sio? Uchache unasababisha ufiche kwa ajili yako. Udogo unasababisha useme ni kwa ajili yangu. Sasa fanya udogo kile kidogo kuwa mbegu. Udogo ni shida, si ndio? Ni upungufu. Maana una kidogo, utamgawaje mwingine? Lakini Mungu anasema ili kile kidogo uwe nacho kingi ukitoe. Ukifanyeje? Ukitoe. Kwa kile kishida kidogo kitoe. Ujitoe shida yako, ujitoe. Ukitaka vile unavyotaka, lazima ulicho nacho ndicho upande, utoe. Ukitaka chochote lazima utoe ili upate. Ukitaka kitu lazima utoe. Ndio maana lazima ukienda dukani ukitaka chumvi lazima utoe. Huwezi kupata chumvi mpaka utoe. Ukizuia hela moja hutapata chumvi. Kwa kile kidogo ukifanya kwa mbegu kilete vingi, kikunufaishe. Sasa unapozuia unafanya kibaki hicho hicho. Unapotoa unafanya kilete vingine. Unapoachia unafanya kilete. Mwingine anasema niko peke yangu. Ukiwa peke yako jitoe, mtakuwa wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jitoe kahubiri, mtakuwa 10, mtakuwa wawili, mtakuwa watatu, ulikuwa peke yako. Jitoe. Kwa shida isababishe ujiachie. Tusome mtu mwingine hapa. Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza 7:17. Wafalme wa Kwanza 17. Na pale nazungumza vitu vile vile ambavyo nafahamu, lakini Bwana Mungu amesema nami kwa namna tofauti kuhusu haya maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nitamani yaje kama nilivyopokea mimi na nilivyobadilisha moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kidogo ulicho nacho kifanye mbegu ya vingi uvitakavyo. Kile kidogo ulicho nacho kifanye kuwa vingi uvitakavyo. Utafanyaje? Kile ulicho nacho ni mbegu kwa vingi uvitakavyo kwa Mungu. Kwa vingi uvitakavyo kwa Mungu. Wafalme wa Kwanza 17:10. Wafalme wa Kwanza 17:10. Basi akaondoka, yani Eliya, akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuweko akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kule kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Sikia. Naye akasema, Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate. Hana mkate. Kwa nini? Mkate uliobaki ni mdogo, ni kwa ajili yake, ila kozi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami na okota kuni mbili hii ili niingie nijipikie nafsi yangu. Hii ndio tabu tunaendelea kubaki ule kwa nafsi yako, kujihurumia, kujihurumia. Ndio mwingine anajihurumia, hataki kufanya kazi, anajihurumia. Tachoka au anafanya kazi kidogo, anajihurumia. Nijipikie nafsi yangu, sio na mwingine, na mwanangu tule alafu tufe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tule tufe. Ana shida, mvua haijanyesha miaka 3.5. Si unafahamu hapo Biblia imeandika kifupi, lazima si unajua mvua haijanyesha miaka 3, mkate utatoka wapi? Ngano zimekauka. Kuna mtu anasaga tena. Hivi nilivyo, nimebakiwa tu unga kidogo kwenye kozi, na sasa naona sasa nipike hii pamoja mtoto wangu tule, maana ndio mwisho tunaanda. Sasa nasema hiyo shida hiyo nifanyie nini? Nipe ungo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake yatoe maisha yako yalivyo, yaangamize. Mbegu isipoanguka ikafa. Maana kutoa cha mwisho kunahatarisha maisha. Kwa sababu nataka nipike mimi na mtoto wangu tule tufe. Sasa wewe unataka ale kwanza tumpikie yeye. Manake toa kwanza kwangu, nipe uhai wako mwenyewe. Hata wokovu ili upate baraka za Mungu lazima ukubali kutubu dhambi, kuhatarisha maisha. Sema amen. Ndio maana Yesu akasema mtu asipochukia baba na mama anifuate hanistahili. Lazima angamize, atoe, ajitoe, ajitoe uhai wake kwangu, namtaka ajitoe, ajiachie. Alafu akijitoa ndipo wokovu utakapopatikana. Hataangamia. Hata ukimfukuza baba na mama, atapata baba wengi, mama wengi waliokoka. Pengine hata baba au na mama hawezi kumsaidia, lakini akiokoka atabaki, atakuta watu wa Mungu wenye huruma. Huyu atamletea shati, huyu atamletea mkate, huyu atamletea chumvi, huyu atamletea kiatu. Ataona huko yuko mtu, huko yuko mtu, kule yuko mtu, wako mtazama. Alafu atakuwa na baba na mama wasioisha, lakini baba na mama wanaweza kafika wakafa. Atakuwa hana baba tena na mama, lakini huyu akijitoa, wa mama na baba wanazaliana kila siku. Wakifa hapa wapo wengine, wakifa wapo wengine. Kwa daima atakuwa na baba na mama mpaka atakapokufa mwenyewe. Lakini lazima akubali kujitoa, lazima ajitoe, ajangamize. Sasa anasema nipe mimi kwanza, maanake jitoe, shida hiyo ilete, tangulia, jiachie, jiangamiza, ufe. Kubali kufa mwanamke, nipe mimi kwanza. Kubali mufe na mtoto wako, nipe mimi kwanza. Sasa mwisho Paulo anamwambia, anamalizia, anasema sikia, hali inataka imani. Anasema nataka kukuambia kwa neno la Bwana, unga hautaisha wala mafuta kwenye chupa, isipokuwa kwa neno langu. Ni rahisi kuamini. Mbona mwenyewe anaomba sasa? Sasa hautaishaje? Kwani ameuweka wapi? Kama angekuwa nao kwani angeomba huu? Unaona akili? Anasema naomba, wakati anaomba kwangu. Alikuwa anasema ukinipa hautaisha wala mafuta yataisha. Atatoa wapi wakati sasa hana, anaomba kwangu? Ndivyo akili inaanza kushindana. Naona mazingira yanaonyesha kwamba hana, atatoa wapi? Ni kama yule jenerali Elisha anamwambia wewe, mvua imekosekana kabisa, hakuna chakula. Alafu nasema asubuhi kesho langoni pa Samaria watu watauza unga mzuri wa gredi ya juu na shayiri, alafu kwa bei rahisi. Akasema hata kama Mungu angefanya madirisha haiwezekani. Alafu Elisha anasema nakwambia utaona lakini hutakula. Oh, neno la Mungu. Atakayeishi na Mungu ndiye atakayefanikiwa. Atakayeishi kwa mawazo yake atateketea tu. Hakuna njia. Njia ni kumkubali Mungu, kutii, utakula mema ya nchi. Ukichenga utaangamia kwa upanga. Upanga ni shida, matatizo, maangamizi yoyote yale ni upanga, magonjwa na kila kitu. Lakini ukikubali utakula mema ya nchi. Ukimwitikia mfalme wa falme anasababisha vitu, utaishi. Fanya shida zako zisababishe uhangaike, utoke. Utoke ulipotoka, ulipo. Mfuatilie kila mtu aliyefanikiwa, muulize historia ya maisha yake. Unajua watu wengi wanapenda sana kuona matokeo ya watu. Leo anapomuona amestawi, anaanza kuona ustawi, nafikiri mambo yaliibuka hapo. Alitoka chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Alitoka wapi? Chini. Alihangaika. Alihangaika kuchomoza alipokuwa amebana. Amekamatwa miguu, kajaribu kusigina atoke, mwisho akafyatua mguu wa kwanza. Akahangaika ukabaki wa pili, akafyatua, akaanza kwenda. Lakini alikuwa amebanwa pale atoke. Kwa lazima ukubali kutoka. Mosaka Robo saitoboko. Roho Mtakatifu afafanue haya katika mioyo ya watu watoke walipo, kwamba shida ni mtaji wa kukutoa ulipo. Shida ni mtaji, sio kulalamika, ni kwanza kutafuta kutoka. Unachelewa bure kulalamika, unachelewa bure kulaumu watu wengine, unachelewa bure. Nasema utalalamika mpaka kaburini. Anza kutoka, anza kutafuta jinsi ya kutoka, anza kuhangaika jinsi ya kutoka, anza kuhangaika jinsi ya kutoka. Useme mwaka 2017 inatosha, 2018 lazima nitoke, lazima nitoke, lazima nitoke, lazima nitoke, lazima nitoke, lazima nitoke. 2017 lazima nitoke. Na Mungu anasema toka. Mungu anauliza unataka nini? Anasema nataka nini? Mwambie nataka kutoka. Anasema toka. Ndivyo alivyomwambia Yesu. Unataka nini? Nataka kupona. Pokea kupona, uwe mzima. Nataka kutembea, tembea. Akaanza kutembea. Nataka kuwa uwe mzima, akawa mzima. Unataka nini? Mwaka ujao. Kutoka, toka. Mlango upo. Biblia inasema kwamba Mungu husababisha njia pasipo njia. Kama Mungu husababisha njia pasipo njia, mkabili Mungu kabisa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mwambie na kujia sasa, nionyeshe cha kufanya, alafu nitaanza kukifanya kwa bidii, tena kwa moyo. Nitaziba masikio, sitasikiliza sauti ya mtu. Nitakaza macho hapa mpaka kizaliwe kitu, mpaka kitokee kitu hapa, mpaka kitokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi waliponiambia huwezi kutunza kanisa kwa kuongoza kanisa hapa katika Dodoma, nikasema ikiwa Mungu husababisha vijito mahali pa jangwa, litatokea kanisa hapa lenye mfano wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Itatokeaje? Nashika neno la Mungu husababisha vijito mahali pa jangwa. Itatokeaje? Anajua Mungu, lakini Mungu husababisha vijito mahali pa jangwa. Kwa nitaanza kuchimba ili jangwa, lazima vijito vitokee hapa. Nitachimba na kuchimba. Ilitokea misukosuko ya kuniondoa nitoke hapo, niache kuchimba hapo. Watu wakajaribu kwamba nenda hapo, nikisema hapana hapa. Wengine kusema nenda hapa, nikisema hapana hapa. Sasa unaonaje hapa kuna maji yanatoka tayari yanabubujika, nikisema hapa. Wakasema mbona hapo ni hapa sasa hapana hali hapo. Pale ni pazuri, tayari amechukua maji. Sasa hapa yatatoka hapa, yatatoka hapa, yametoka.
Namwambia jitayarishe kwa jina la Bwana majeshi. Ninakuja kwa uwezo wake Yesu Kristo. Lazima utapisha, sema amen. Hatungetisha, hatungeogopesha. Lazima itatokea. Lazima itatokea. Lazima itatokea. Lazima itatokea. Kama ilivyotokea jana, itatokea na leo. Itatokea na kesho. Itatokea na kesho kutwa. Itatokea na mtondogoo. Itatokea na mwaka ujao. Itatokea na miaka ijayo. Kwa jina la Bwana majeshi, Mungu wa Israeli asiyeshindwa, nitamshika yeye, tutaenda pamoja. Nitamshika, tutatembea pamoja. Na kila nitakapokanyaga nasema amenipa. Kila nitakapokanyaga amenipa. Kila nitakapokanyaga nimenipa. Kwa hiyo nitakuwa na kanyaga na nipa. Nitakuwa na nipa. Nitakuwa na kanyaga na nipa. Nitakuwa na kanyaga nipa. Nikiona pale nitakanyaga tanipa. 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 Mosha kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna litakaloshindikana. Nitalifuatia jeshi, nitakabili ukuta, nitaruka ukuta, nitakabili mbele, maadui watakimbia, hakuna atakayesimama, wataisha wote. Nitakuwa kama naisha, nitakuwa kama nakufa, nitakuwa kama napotelea mbali, nitatokea ng'ambo ya pili, nikiwa na uwezo mkuu, nikiwa na nguvu za Mungu, katika jina la Yesu. Simama pale ulipo, simama pale ulipo. Rianda na mosere rikonomokita itorobosha rianda na mosere bebe riabosa ramokotorobokita. Wewe ni Mungu Jehova, wewe ni mfalme, na kuamini na kutegemea na kutumaini wewe ni ngome iliyo imara, katika jina la Yesu. Haleluya. Mchana leo inawezekana na shida, lakini shida yako ni ufunguo. Tabu zako ni ufunguo. Tabu yako ndio ufunguo. Usiseme sina mtaji. Wewe ndiye mtaji mwenyewe. Wewe ndiye mtaji mwenyewe. Mungu amekupa mtaji. Nguvu zako ndio mtaji. Kuwepo kwako ndio mtaji. Akili zako ndio mtaji. Mikono yako ndio mtaji. Miguu yako ndio mtaji. Mungu amekupa mtaji. Kataa kwamba huna mtaji. Sema asante Mungu, maana amekupa mikono salama. Hiyo ndio mtaji wako. Hiyo ndio ufunguo wako. Katika jina la Yesu. Sitataka kuomba leo, nataka uinue mikono yako juu. Kila mmoja mwite Bwana majeshi amshukuru. Aseme Mungu, mulungame mbele za Mungu kwamba Mungu nisamehe. Niko nasema sina kile, sina kile, kumbe umenipa. Shida yangu ni ufunguo. Kutoka hapa tangu sasa natoka. Naanza kuhangaika, naanza kutoka katika jina la Yesu. Baba Mungu mtakatifu, muumba mbingu na nchi, mfalme wa falme, Bwana mabwana, na kushukuru asubuhi ya leo njema. Wewe ule ufufuo na uzima. Wapo yule mwanamke angezuia, je, angezuia lilionacho ingetokeaje? Asingepata alivyopata vingi, lakini kwa sababu alitoa, alijitoa, alijiachia, alijiruhusu, Bwana akapata tele, shida ikasababisha ufunguo. Hebu asubuhi ya leo Mungu wa Ibrahimu, lifunue neno hili katika mioyo ya watumishi wako, lifunue neno hili katika mioyo ya wasichana, wavulana, wanawake, wanaume, wakubwa kwa wadogo, katika jina Yesu. Katika jina Yesu, jidhihirishe, jidhihirishe kwenye kanisa lako kwa nguvu zako, utukufu wako uonekane kwa uwezo wako, mamlaka yako itokee kwa jina Yesu. Shuka Roho Mtakatifu, tembea, gusa kila moja, gusa, gusa, gusa. Uwezo wako, funua mapenzi yako, funua mapenzi. Baba Mungu Mtakatifu, naomba funua siri zako katika mioyo ya watu wako. Wafunulie, mfunulie mwanamke huyu, mfunulie kijana huyu, mfunulie msichana huyu, mfunulie baba huyu, mfunulie Bwana majeshi, aone mlango sasa, aone njia pasipo na njia, aone sasa, aone, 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 aone sasa Jina la Yesu. Aone sasa kwa jina la Yesu. Aliyekuwa haoni aanze kuona. Anze kuona, anze kuona, anze kuona. Anze kwenda, anze kwenda, anze kwenda, anze kwenda. Nguvu zozote za kuzuia lazima zishindwe. Uwezo wako upite na kumvusha katika jina la Yesu. Mamlaka zote za